Aha, mambo ni moto kweli kweli bwana. Kuna jambo zito sana ambalo limetufikia hapa studio, na hii ni jambo ambalo watu wengi wameweza kushangaa kwa kitendo ambacho kimetokea siku ya jana katika uwanja ule wa Ohio pale katika nchi ya Amerika. Bwana, kuna jambo zito sana limetokea kati ya IBRAH, Harmonize pamoja na baby mama wa zamani wa Rayvanny ambaye anafahamika kwa jina la FAHYVANY. Hivyo basi siku hii ya leo tunaenda kuzungumzia watu watatu. Tunaenda kumzungumzia FAHYVANY, tunaenda kumzungumzia pia vile vile Harmonize, na pia vile vile tunaenda kumzungumzia kijana wa Harmonize ambaye ni IBRAH TZ. Bwana, hakikisha unakuwa mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo limetokea kati ya watu hawa watatu, na pia vile vile hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho kwa kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town kila siku. Mimi langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunaenda kuhusisha watu watatu. Tunaenda kumhusisha Rayvanny, tunaenda kumhusisha Harmonize, tunaenda kumhusisha na baby mama wa zamani huyu ambaye anafahamika kwa jina la FAHYVANY. Basi siku hii ya leo kuna jambo ambalo limetokea katika uwanja huo wa Ohio pale nchi ya Marekani. Sasa nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, na tuanze nyuma kidogo kwamba tunafahamu kwamba Harmonize aliondoka siku ya juzi kuelekea katika hiyo tour yake ambayo inafahamika kwa jina la Harmonize World Tour. Na pia vile vile Harmonize aliweza kuondoka na watu mbalimbali, na tuliona kwamba kuna watu ambao wamewaposti ikionyesha wazi kwamba hao ndio watu ambao watakuwa katika safari yake hiyo ama watakuwa katika tour yake hiyo kuelekea pale nchini Marekani. Sasa Harmonize aliweza kuondoka na IBRAH, aliweza kuondoka pia na meneja wake ambaye afika kwenye la Mjerumani, pia vile vile aliweza kuondoka na makemelamani wake wote, na pia vile vile akaondoka na Joshua Mipango na watu wengi kidogo. Hivyo basi siku nyingine sasa hatujajua kwamba imekuwaje kuwaje mpaka jambo hili limeweza kuvuja na siri hii imeweza kutoka nje kabisa, watu wameweza kuijua. Sasa mimi na wewe tutaungana wote kukuletea habari na uweze kuelewa kitu gani ambacho kimesababisha mpaka hii habari ikaweza kuvuja na watu wakaweza kufahamu hichi kitu ambacho kimetokea. Sasa tunafahamu kwamba aliweza kuondoka na watu kadhaa ambao nimekutajia hapo, ni wote walikuwa ni watu ambao wapo karibu na hiyo timu ya Konde Gang Music Worldwide, lakini hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa husika kwenye hiyo timu akaweza kwenda kwenye hiyo safari. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kuona bibi mama wa zamani wa Rayvanny ambaye ni FAHYVANY, ambaye huyu ni baby mama wa zamani wa Rayvanny ambaye alishazaaga na Rayvanny mtoto mmoja wa kiume. Sasa watu wameshangaa kuona ameungana na Harmonize, pia vile vile ameungana na IBRAH kwenye safari hiyo ya kuelekea Marekani katika tour yake hiyo ya Harmonize World Tour. Sasa bwana, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba baby mama huyu wa zamani wa Rayvanny alikuwa akitakwa ama akipendwa na msanii huyu wa Harmonize ambaye ni IBRAH TZ. Na tunaona wazi kwamba IBRAH alikuwa akimposti katika page yake ya Instagram, lakini baby mama baadaye akaja kureact kwamba hataki mazoea ya kijinga. Hiyo basi IBRAH TZ aache mara moja kuposti picha zake katika ukurasa wake huo wa Instagram. Lakini tunaona wazi kwamba IBRAH alihojiwa kuhusu swala hilo, na pia vile vile akasema kwamba yeye ameposti kama ni dada yake tu na kama kuonesha upendo wa hali ya juu, lakini sio swala la mapenzi. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi bwana ni kuona imekuwaje mwanadada huyu FAHYVANY akiwa ameunga katika msafara ule wa Harmonize, akiwa ameunga msafara ule katika msafara ule wa IBRAH. Bwana, sasa jana kuna show ambayo ilikuwa inafanyika pale, ufunguzi wa show wa Harmonize ambayo ilikuwa inafanyika pale Ohio katika mji wa Marekani. Sasa show ilikuwa kiukweli show ilienda vizuri, na pia vile vile kuna picha nyingi sana zimevuja. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii utaweza kugundua kwamba kuna picha nyingi zimevuja zikionyesha wazi kwamba Harmonize akiwa anafanya show, na pia vile vile Harmonize akiwa yupo na meneja wake, akiwa na watu ambao wameenda nao huko katika nchi ya Marekani. Lakini kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kuona picha ya FAHYVANY akiwa na IBRAH wakiwa katika mji huo huo wa Ohio nchini Marekani. Sasa watu wamekuwa wakishangaa kuona wazi kwamba baby mama huyu FAHYVANY alikuwa akikataa uhusiano wake yeye na IBRAH. Sasa inawezekana vipi kuwepo katika show hiyo ama kuwepo katika tour hiyo ya Harmonize pamoja na IBRAH? Inawezekana vipi? Sasa watu wamekuwa wakijiuliza masuala mengi kuhusu IBRAH na huyu mtoto baby mama huyo zamani wa Rayvanny ambaye ni FAHYVANY. Inawezekana vipi kuwepo katika show wakati yeye ameshasemaga kwamba ana mapenzi na IBRAH na hana uhusiano wote wa urafiki wala wa kimahusiano kati ya yeye na IBRAH. Sasa inawezekana vipi kuwepo katika nchi hiyo ya Marekani katika mji huo wa Ohio, na pia vile vile katika picha za wakiwa pamoja wakiwa wanaenjoy hiyo show yao pale Ohio. Sasa ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kwa swala hili. Unaonaje kwa upande wako? Je, mapenzi yawepo ama yasiwepo? Na pia vile vile je, kwa nini bibi mama huyo wa rayvanny FAHYVANY ameweza kufika katika nchi hiyo ya Marekani katika mji huo wa Ohio? Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Bye bye. Peace.